Habari mwanamichezo, wewe unaitazama Mpenja TV kutokea popote pale duniani. Hii ni Mpenja TV na siku zote tumekuwa tukizungumza michezo. Ni kukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na K4 Security ambao hawa ni mabingwa ulinzi na usalama. Kwa mtu binafsi majumbani unaweza kupigia namba zao za simu za 0769800008 kwa mahitaji ya ulinzi bora na uliotukuka kabisa. Bila kuwasahau Rhino Perfume, wataalamu wa uuzaji wa perfume mbalimbali zenye harufu tofauti tofauti. Hawa Rhino wao wanapatikana Tabata Bima na duka lao ambalo linapatikana Kinondoni kwa Manyanya. Kwa mahitaji ya perfume bora na za kisasa, basi hakikisha unapita katika maduka yote ya Rhino Perfume. Jina langu ni 255 Ken, nyuma ya kamera ni Luge de Pablo, na kama ilivyokuwa kawaida Mpenja TV tunakuwa na exclusive interview na watu tofauti tofauti. Kwa mara nyingine tena siku ya leo nimekutana na my brother Nasri Khalfan Ngumi Jiwe kwa mara nyingine tena. Kaka, habari yako?
Salama, kwema kaka?
Kwema kabisa, kitambo hatujaonana
Kweli, yes.
tangu ligi kumalizika na hivi sasa ni tumeingia kwenye mambo ya usajili, na hapo hapo kwenye usajili wachambuzi wengi ambao wamekuwa wakitoa tetesi za usajili wanafananishwa na Fabrizio Romano. Nataka uniambie, Fabrizio Romano taarifa huwa anazitoa kwa wachezaji wenyewe, kwa namna gani huwa anapata taarifa za wachezaji?
Mawakala na mawakala na connection na baadhi ya watu ambao wapo kwenye club. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kubase kwenye hiyo engo, lazima ujenge communication sana na watu ambao wanahusika moja kwa moja na hizi sajili, viongozi wa club, mawakala, wakala, baadhi ya mawakala wakitaka kutengeneza hizi deals wanatumia watu ambao wenye mitandao mikubwa. Mfano wakala anajaribu kutingisha deal, labda ana mteja wake yupo kwenye klabu ya Yanga, anahitaji kuongezewa mkataba, labda mkataba umeisha, anaweza akakutumia tu, wewe bwana, mchezaji wangu amemaliza mkataba, wewe fanya namna hapo tumuhusishe labda na klabu fulani. Kwa hiyo wewe tayari unakuwa na hiyo taarifa kwamba huyu mchezaji ashamaliza mkataba, kwa labda Simba wanamhitaji, kwa hiyo unaruka nayo yule bwana, mchezaji fulani amemaliza mkataba na nini. Kwa hiyo mawakala na viongozi wa klabu. Kwa hiyo mtu ambaye anataka ku base kwenye engo hiyo, tengeneza tu ukaribu na viongozi wa club na mawakala. Hao ndio watu ambao wanahusika moja kwa moja na hizi issue. Wachezaji sio sana eti kwamba eti mchezaji yeye ana mtu wake ambaye anamsimamia.
Na vipi kwa wachambuzi wetu hapa Bongo kiongozwa na swaibako Rafael Hansi, amepewa jina sasa hivi la Fabrizio Romano wa Kibongo.
Rafael. Safi sana ise. Mimi unajua tasnia ya sports ni kubwa. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kila mtu akamate engo ambayo anahisi anaweza kuitendea haki. Na credit kwake kwa ajili amekamata engo ambayo anaiweza kweli. Yaani haifanyi kwa kubahatisha, ni wala haifanyi kwa kujilazimisha. Ni mtu ambaye anaweza kutengeneza chemistry communication na mtu kwa muda mfupi sana. Yaani ni mtu ambaye kutengeneza hivi maelewano yupo faster sana. Tofauti na labda na mtu kama mimi ningesema niingie hiyo engo ingeniwia vigumu kwa ajili mimi kwanza kubond na mtu inaweza ikachukua hata mwaka nisielewane na mtu. Kwa hiyo lakini Hans yeye yupo faster sana, mjanja mjanja sana. Alafu unaona saizi vijana wengi wanamtumia yeye kama ndio source kuu. Akiandika yeye kitu ghafla unaona kwa kila mtu kimejaa. Kwa hiyo safi sana, amejichagulia engo ambayo anaiweza, mchakarikaji mbishi ule. Kwa hiyo safi.
Kaka, turudi kwenye usajili ambao unaendelea hivi sasa. Tumeona timu nyingi zimeendelea kufanya sajili za wachezaji tofauti tofauti, lakini kule Msimbazi tumeona idadi kubwa ya wachezaji, kikosi karibia kizima ambacho kinaweza kikaanza kwenye mechi kimesajiliwa Simba Sport Club. Watu wengi wamekuwa na maswali, ni kwa namna gani wachezaji hawa wataweza kukliki katika kikosi hicho cha Simba, ama ni namna gani ambavyo Simba inabidi wafanye kuelekea msimu ujao?
Bwana Simba wamesaini wachezaji wengi sana. Wachezaji wengi wameondoka kwenye club. Club kwa muda mrefu sana ilikuwa haina mwelekeo, ilikuwa inaenda tu, lakini ilikuwa inaonekana kama inazidi kudidimia. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji reaction, kuamka kwenye huu usingizi ambao ulikuwa unawapelekea wao kupotea kwa muda mrefu sana. Sasa namna ambavyo wamereact inabaki kwa wao wenyewe. Hii reaction wanaitegemea kwamba iwape matunda baada ya muda gani.
Nini ambacho wanakiplan juu ya hizi sajili? Nini matokeo ya hizi sajili ambazo wanazifanya? Kitu ambacho wanakifanya, hii hatua ambayo wanaichukua inatakiwa iendane na matarajio ambayo wao wanayafikiria. Yaani lazima ufanye kitu alafu uwe una matarajio yake yatakuwa ya namna gani. Unaposaini wachezaji wengi, vijana wadogo wanatoka nchi tofauti tofauti, matarajio yako yasije yakawa uanze kucompete na msimu huo huo unaoanza. Sio kweli. Kwa ajili ya wachezaji wapya wengi wameingia mataifa tofauti tofauti, hawana boundaries wale, hawana chemistry, kocha mpya. Kwa lazima uwe umejipanga kisaikolojia kujua wakati mnaanza kuiunda hii timu, tumesaini wachezaji wengi, benchi la ufundi jipya, klabu imepotea kwa muda mrefu, lazima klabu itapitia ups and downs. Kuna baadhi ya matokeo yanaweza yakaja yasiwafurahishe mashabiki. Viongozi lazima mjue kuihandle hiyo situation. Kwa msimu tu unaofuata ni ngumu labda kuweza kupata mataji makubwa. Lazima muwe mshajipanga nalo hilo kiakili kwamba hii project yetu ndo kwanza tunaanza kuijenga. Kwa hiyo hakuna cha maana ambacho tutakipata kwa msimu unaofuata. Labda kwa hichi ambacho tunakifanya, tunakudai wewe kocha at least tuonyeshe ule mwanga, tuonyeshe kwamba klabu yetu sasa itakuwa inacheza mchezo wa aina hii, kwamba yani tutengenezee at least identity structure ya wachezaji wetu, kwamba wewe mwalimu unataka kuitengeneza club ambayo tunacheza labda heavy mental football, mpira wa nguvu sana, tunamkabia mpinzani kuanzia juu, tunataka wachezaji ambao technical ni wazuri, wachezaji ambao wanaweza kuoperate kwenye maeneo finyu. Then kwa hichi ambacho walikifanya, waende wakakiongezee nguvu kwenye dirisha dogo maeneo ambayo wamepelea. Wakati huo ujue kwenye hii nusu ya msimu ambapo ndo kwanza wanatengeneza chemistry, mchezaji na mchezaji kujuana, mchezaji na mabenchi lao la ufundi, bado baadhi ya matokeo hayaji mazuri, timu haieleweki inavyocheza. Angalau timu itaanza kupata picha ile ya uchezaji, mechi zishaenda 7, 10 huko. Wakati huo wewe unadondosha alama, mwenzako anakusanya alama, anatengeneza gap. Kwa hiyo inawezekana ukawa ndo ushatoka tena kwenye mbio za ubingwa, kwenye dirisha dogo unaenda kuongezea nguvu kwenye yale maeneo ambayo yalikuwa yanapelea. Then hadi mwishoni mwa season katika wachezaji maanake mpaka saizi 12, dirisha dogo tufanye angalau watatu, 15. Hawezekani hao wote 15 wakaja wakaperform kwenye ngazi ya juu. Inawezekana kukaa na hata nusu yao hawajaperform vizuri. Kwa hiyo ukija kuongezea tena nguvu kwenye dirisha hilo kubwa linalokuja, at least unakuwa upo kwenye sehemu ambayo sasa unaweza ukapambana. Lakini kwa hichi tu ambacho wanakifanya, hii ni hatua reaction. Wameacha wachezaji wao, wameleta wengine. Kitu kikubwa ambacho wanatakiwa kukijua ni matokeo ya hichi ambacho wanakifanya. Lakini kama hawajui matokeo yao, ndio wamefanya hivyo alafu wanasubiri matokeo, wanaweza wakatafutana.
Wakamtafuta mchawi nani msimu
Na wakitafuta mchawi nani atakuwa kosa lolote ambalo watalifanya Simba kwenye msimu huu litaenda kuathiri na msimu ujao, msimu unaofuata.
unaofuata.
Yaani kwangu mimi, kwa utaratibu wa kifootball, ikitokea wamefanikiwa, wamepata taji sawa, lakini kiuhalisia, yani kifootball, Simba hawapo kwenye situation ambayo wanatakiwa kuwaza mataji makubwa season inayofuata. Wanatakiwa kukiwaza ni msimu kesho kutwa, sio msimu kesho, msimu kesho kutwa. Sasa ikitokea wanafanya kosa msimu huu, manake wanaathiri msimu kesho kutwa ambao wanatakiwa kuwa tayari kwa kuwin mataji. Kwa hiyo lazima wawe makini sana kutengeneza msingi msimu huu ambao utaenda kuwalipa kwa msimu unaofuata. Kwa hiyo ikitokea wameifanya hii season hii imekuwa wasteful, wameipoteza, manake itakuwa wanaenda kuathiri msimu kesho kutwa. Kwa hiyo lazima wawe makini sana, wajue kitu ambacho wanakifanya athari yake ni kubwa mno. Sio yani haiwezi kuwa athari ambayo itaenda kuharibu tu season hii, inaenda kuharibu hadi season inayofuata. Na ndio maana msimu uliopita kwa Simba ulikuwa wasteful, hakuna chochote cha maana walichokipanda. Kwa mfano, watu ili wanielewe, kuna Simba na Azam, timu zote mbili hazijapata taji lolote, lakini Azam at least kuna ule msingi wa timu ambao umepanda. Unajua wanacheza vipi, wana kocha tayari ambaye anajua ile timu, kuna maeneo, kuna watu wamewaingiza ni wazuri sana, kina Fuentes wale dirisha dogo wamewaongezea. Wanachohitaji ni replacement ya Kipre, wanahitaji labda mshambuliaji wa kati ameondoka Dube, ili wapambane msimu huu kwa ajili kuna msingi ambao wameutengeneza msimu uliopita. Kwa hiyo ule msingi ambao waliutengeneza Azam msimu uliopita ilikuwa ni ngumu kuweza kuwalipa msimu ule ule, wanahitaji msimu ujao ndo Wa compete. Kwa nao wangefanya mambo shagla bagla, wangefukuza Dabo, sijui wangefanya nini, wangekuwa season iliyopita imekuwa wasteful. Kwa hata kwa Simba season iliyopita ilikuwa wasteful, na ndio maana kama haikuwa wasteful asingesajili wachezaji 10. Wamesajili wachezaji 10 kwa ajili maeneo yote hayaeleweki. Kwa ili msimu kesho kutwa wafanikiwe, wanahitaji umakini mkubwa sana kwenye hichi ambacho wanakifanya hivi sasa. Lakini hivi sasa akikosea, ujue athari yake haiishi tu kwenye msimu ambao utaenda kufuata, utaenda kuathiri hadi msimu kesho kutwa.
Tukiendelea kusalia hapo hapo Msimbazi, dakika chache zilizopita Simba imemtambulisha Yusuph Kagoma. Kwanza nataka utuambie Yusuph Kagoma ni mchezaji wa aina gani na unaiona nafasi ya Yusuph Kagoma Msimbazi akipata nafasi?
Kagoma ni central midfielder, kiungo wa kati ambaye anaweza akatumika kwenye kiungo wa chini, lakini asiwe pekee yake, awe na mwenzake pale. Na ndio maana alicheza vizuri sana kipindi ambacho yupo Geita, alikuwa na partner yeye na Kelvin Nashon. Baadaye tena akaja akacheza vizuri Singida, alikuwa na partner na Aziz Andabwile. Baadaye tena akaletwa tena Kelvin Nashon Singida kule. Msimu huu pia ameanza na Singida, baadaye imegawanyika, saizi ni Fountain Gate yupo pale. Kuna jamaa mmoja anaitwa Safe kitu kama hicho, ndo anacheza naye sana baada ya kina Chuku wale kwenda zao Ihefu. Kwa hiyo ni kiungo wa kati ambaye akicheza chini anahitaji kucheza na partner mwenzake. Sifa zake ni of course ana nguvu, ni kiungo ambaye atasafa kweli uwanjani, sio kiungo ambaye ule lazy lazy kwamba hadi timu iwe na mpira ndio aonyeshe uwepo wake. Timu hata ikiwa na mpira atasafa sana. Lakini kiukweli kwa mimi ambaye pia huwa natoa time yangu kufuatilia pia maendeleo ya hizi club za madaraja ya kati na wachezaji, msimu uliopita kwa Yusuph Kagoma haukuwa msimu mzuri. Hakuperform kama jinsi ambavyo aliperform msimu juzi. Wakati Young Africans walivyomsaini Mkude, mimi kidogo usajili wake haukunifurahisha na nikasema kama Yanga kweli walikuwa wanahitaji kiungo mzawa, wangeenda kumsaini Kagoma kushinda Mkude ambaye kipindi kile Simba alikuwa hachezi kabisa, sijui mara hivi anamhusisha na mambo kibao.
Kagoma.
Aliperform vizuri sana ule msimu juzi Kagoma, lakini kwa season iliyopita haukuwa msimu mzuri. Kuna baadhi ya nyakati alipoteza hata nafasi ya kucheza mbele ya kina Chuku wale na kina Aziz wakati toka hawajagawanyika. Kwa hiyo ni issue ya mchezaji mwenyewe. Mimi najua profile yake, najua ubora wake na mimi ni miongoni mwa mashabiki wake, japokuwa kwa season iliyopita haikuwa kiivo. Kwa hiyo amepata nafasi, amesainiwa kwenye klabu kubwa kama Simba, ni nafasi yake ya kuwadhihirishia umma kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani. Lakini kama kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinamsumbua season iliyopita, anatakiwa kukisahau mapema sana. Simba ni klabu ambayo haiwezi ikakupa nafasi muda mrefu, na Kagoma unajua sio kijana. Kagoma mimi nimemuona toka Singida ile ya mara ya kwanza ile, unaikumbuka ile?
Naikumbuka bio yake inasema taifa na miaka 28.
Hey, inawezekana. Kwani ile Singida ya mara ya kwanza ile ambayo ilikuwa na kina nani yule?
Wakina Batambuzi Shafiq.
Batambuzi wale, yule wa Young Africans Yahya Mudathir. Kacheza na Yahya Mudathir kule.
Ya kina Hansi van der Pruy.
Ile yani ile Singida ile ya kwanza.
Zalfani.
Ndio hiyo. Yani ile ya kwanza mimi nimemuona Kagoma. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye namjua. Sio mdogo. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye utasema labda huu ni kijana mdogo sijui kwa mipango ya muda mrefu. Hamna, yule kwa age yake ni mchezaji ambaye anatakiwa kudeliver now. Kwa hiyo of course ni mchezaji mzuri, mimi nampenda, ana energy na hata akiwa na mpira mguuni simple pass tu zile hazimshindi. Sio kwamba ni yule magician labda kama Ngoma, sijui kama Yahya Zaidi, sijui kama Aucho kwamba atanyoosha wale safa za masafa marefu, sio hivyo, lakini at least zile simple pass anaziweza. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu, nafasi imetokea kwake, aende akaiwajibikie klabu yake.
Tutoke Msimbazi kidogo turudi pale pale Kariakoo Jangwani. Jana Yanga amemtambulisha Chadrack Boka na inaelezwa huenda akaenda kuziba nafasi kuziba pengo la Joyce Lomalisa ambaye amekuwa akitajwa kuondoka katika klabu hiyo. Nataka unitajie sifa za Chadrack Boka ukilinganisha na ubora aliokuwa nao Joyce Lomalisa kiufundi.
Bana, mi Boka simjui.
Boka ligi ya Kongo alikuwa anacheza timu gani? Lupopo.
Asante Lupopo.
Hata kwenye michuano ya CAF haikuwepo hii club. Sasa ligi ya Kongo mimi napata wapi access ya kuiangalia? Hakuna. Kwa
Pengine kuna athari yoyote ya endapo Joyce Lomalisa akaondoka katika eneo lile?
athari inategemea kitu ambacho atakuja kukifanya Boka. Mimi naamini kuna vitu inawezekana Young Africans kama amevizingatia, age ya mchezaji, jinsi ambavyo ametumika huyo mchezaji. Inawezekana Boka kwenye career yake anaona bado kuna sehemu anatakiwa afike, kwa hiyo bado ana ile roho ya upambanaji, bado ana nguvu ya kutosha. Anakuja hapa ameondoka. Lomalisa hakuwa mnyonge kiasi hicho, alikuwa mchezaji mzuri defensively, ana defend vizuri, kwenye kuattack kidogo huwezi kusema hivyo, lakini sio mbaya sana. Lakini sio mchezaji, sio ule upande wa Lomalisa hukuchangia assist nyingi kama ulivyochangia upande wa Yao. Inawezekana Young Africans wakawa wanataka mtu ambaye anaweza akawa competitive kama jinsi ambavyo alikuwa Yao. Kwa hiyo wanaona kitu ambacho wanakipata upande wa kulia wa Yao, wakawa wanahitaji pia na upande wa kushoto uchangie kitu kama hicho. Sasa inawezekana mtu ambaye atakuja kutibu hilo ni Boka, na Lomalisa kidogo age imeenda, na ndio maana alishacheza mpira kwenye ngazi ya juu kushinda hata Boka. Lomalisa ashacheza vita ile ambayo ilikuwa inaonyesha ushindani kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo yupo kwenye muda ambao ana decline. Kwa hiyo Boka inawezekana bado graph yake anahitaji ipande zaidi, kwa hiyo anaweza akawa competitive zaidi. Kwa hiyo malengo ya usajili inaweza ikawa ni malengo mazuri na plan na mchezaji vizuri, lakini yote yanategemea na mazingira. Kweli anaweza akaja akaperform. Kuna wachezaji wengine wazuri lakini wanashindwa kuperform kwenye klabu yako. Mfano msimu wa kwanza Aziz hakuwa mzuri, lakini sio kwamba alikuwa mchezaji mbaya, lakini alikuwa anawekwa nje hadi na Mudathir Yahya kwenye eneo la namba 10. Sasa kweli Aziz ni wa kuwekwa nje na Mudathir tena kama namba 10, yani Nabi alikuwa anaona bora amtumie Mudathir namba 10 kushinda Aziz. Lakini sio kwamba alikuwa mchezaji mbaya, alikuwa anahitaji adaptation time, lakini bahati nzuri Wakongomani wengi wakija kwenye ligi yetu hawahitaji time nyingi. Wanaweza akaja hapo hapo wakaklik kwa ajili kijiografia Kongo sipo karibu tu na Kigoma. Kwa kuna vitu hatupishani, Kiswahili wenyewe wanasikia, baadhi ya misosi inaingiliana, tamaduni zetu wanazijua, kwa hiyo wanatujua vizuri, wapo Wakongo wengi hapa. Kwa hiyo inawezekana kiuhalisia tu is take time kweli. Kwa hiyo naamini Yanga walichokiplan ni kwamba anataka mtu ambaye atakuwa competitive zaidi ya Lomalisa.
Kwa kumalizia, wakati tunaelekea mwishoni, kumekuwa na tetesi za Jean Baleke kujiunga na Young Africans. Endapo Yanga watampata Baleke, anaweza akaenda kutibu tatizo ambalo Young Africans limekuwa likiwasumbua msimu uliopita katika eneo la ushambuliaji, na unaweza kutugusia kidogo Baleke ni ana sifa za aina gani?
Baleke ni mshambuliaji ambaye anapenda kuwa active, lakini action zake nyingi anazimalizia kwenye penalty area, kwenye penalty box. Sio mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu cha ziada nje ya penalty box, kwamba labda sijui atoke afanye link up ya ajabu ama atengeneze sana nafasi kwa wenzake, hamna. Ni ule mshambuliaji ambaye anapenda muda mwingi yani kuishi na ma center back, amuone center back huyu hapa amsumbue, yani ile
Sumbuana, sio kukaa.
wasumbuane. Sio kwamba ile kwamba technically ni mzuri hivyo, a, lakini ni ule msumbufu kwamba nitakimbia kwenye maeneo muda wote wa mchezo nitakuwa active, ikitokea chance nitaitumia. Na uzuri wa Baleke ni kwamba kwenye michuano tu ya ndani hapa ashatuonyesha kwamba ana uwezo wa kutoa dozi za kutosha kwenye hizi club za madaraja ya kati. Inawezekana mtihani wake ni kuperform sasa kwenye baadhi ya mechi kubwa na mechi za Champions League. Kidogo huko hajaonyesha umwamba wake, lakini kwenye mechi za ndani huko nusu ya msimu wake wa kwanza alifunga magoli 10 kwenye ligi. Msimu uliopita hakufikisha hata nusu ya msimu, Simba alimtoa, aliondoka na magoli 8. Kwa hiyo unaweza kuona ratio yake jinsi ambavyo ilikuwa nzuri. Kwa hiyo kwenye ligi yetu ya ndani tu hapa alishatuonyesha kwamba ana uwezo wa kufunga sana. Kwa hiyo Yanga amemsajili Dube, ni washambuliaji wawili ambao wanatofautiana.
Prince Dube.
Dube technically ni mzuri, anaweza kulink na wenzake, yani Dube hata asipokuwa kwenye penalty area anaweza akaathiri mchezo akitoka eneo la 18, playmaking ability yake, akienda pembezoni mwa uwanja kule. Lakini Baleke yeye kazi yake ipo kwenye ile penalty area tu ya wapinzani.
Young Africans wamesajili eneo washambuliaji kwa idadi kubwa. Pengine kwako Nasri, ukitazama kwa sajili ambayo Young Africans wamefanya, unategemea sasa kuona ni katika maeneo gani sajili zinaenda kutangazwa katika klabu ya Young Africans?
Nafikiri wanahitaji kiungo mmoja wa chini, wanahitaji damu changa, wanahitaji kufanya maandalizi kwenye hizi club. Sio kitu kizuri kusubiri mchezaji mpaka aishe alafu ndio uende ukatafuta mbadala wake. Unaweza ukawa unatafuta mbadala taratibu taratibu kulingana na umuhimu wa huo mchezaji. Aucho ni mchezaji muhimu sana kwa Young Africans. Akikosekana kuna kitu unaona hakiendi sawa. Kwa hiyo inaweza ikawaletea shida ikitokea labda Aucho amekwisha kabisa, sasa ndo aanze kukimbizana na muda mpate mtu kama Aucho. Maandalizi yake mnaweza mkayafanya taratibu taratibu, in case amechoka hapatikani, mna mtu ambaye mlikuwa mnamwandaa kwa muda mrefu kuja kurithi mikoba ya Khalid Aucho. Ukiwaangalia wale wengine ni kama hapo tayari, wengine age imeenda, wengine wanamalizia, kina Mkude wanamalizia, Shua Boy sijui yule mwingine Zawadi. Kwa hiyo hawana yule mtu ambaye mwenye sifa kama za Khalid Aucho alafu akawa anainyemelea ile nafasi taratibu taratibu. Kwa hiyo waanze kutafuta mbadala wa Khalid Aucho.
Bwana, nikushukuru sana kaka.
Shukrani na wewe.
Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, huyo alikuwa ni Nasri Khalfan Ngumi Jiwa. Ametoka kutueleza mengi ya kimichezo kiundani kabisa. Amezungumzia usajili wa vilabu tofauti tofauti katika ardhi ya Tanzania. Jina langu ni 255 Kenny, nyuma ya kamera ni Luge de Pablo na hii ni Mpenja TV. Hadi wakati mwingine. Bye bye.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.